Karibu katika YouTube channel yetu. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Kama bado haujasubscribe, basi jua umepitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele. Tayari utakuwa umeshajiunga nasi kwa habari na matukio mbalimbali. Leo ikiwa ni Jumanne ya tarehe 12 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2021, na kuletea habari kubwa za magazeti zinazogonga vichwa, ikiwa ni kurasa za michezo na burudani. Tunaanza na gazeti la Mwanasport. Katika ukurasa wake wa mbele hapa limeandika Simba mzuka mwingi, yaweka mikakati mizito Botswana, yatakata da, Kapombe na Sadio warudi na moto mpya, kazi ipo. Utasoma habari hii katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Mwanasport, limekuandikia kiundani zaidi habari hii. Mayele kuna kitu, kuna kitu gani? Utasoma pia habari hii katika gazeti hili la Mwanasport. Vizuizi vitatu vya Stars ni hivi. Mchezo ujao ni dhidi ya DR Congo. Utasoma habari hii na kupata taarifa zaidi kuhusu hivi vizuizi vitatu Taifa Stars katika michezo ijayo. Utasoma pia habari hii katika gazeti hili hili la Mwanasport, limeandika kiundani habari hii. Kisa bao moja, mastaa wa mtaka Yakuba aanze, wamtofautisha na mastaa wapya. Utasoma habari hii katika gazeti hili hili la Mwanasport, limeandika kiundani habari hii. Sikia utetezi wa Dullah Mbabe, utetezi upi huo? Utasoma habari hii katika gazeti hili hili la Mwanasport, pia limeandika habari hii kiundani zaidi. Gazeti lingine ni gazeti la michezo Nipashe, limeandika Gomez ahofia Mugalu na Sako kuikosa Galaxy. Kuikosa kwa namna gani? Utasoma habari hii katika gazeti hili la michezo Nipashe, limeandika kiundani habari hii. Messi atoa ya moyoni kuondoka Barcelona. Utasoma habari hii katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la michezo Nipashe. Mayele ahidi ubingwa ligi kuu Yanga. Ameahidi yapi hayo? Utasoma habari hii kiundani zaidi katika gazeti hili la michezo Nipashe, limeandika habari hii kiundani zaidi. Gazeti lingine ni gazeti la Uhuru Ukweli Daima, limesheheni mambo mbalimbali hapa ya michezo na burudani. Tunaanza na habari ya Stars yapiga hesabu kali, nahodha Mbwana Samatta atuliza mashabiki. Utasoma habari hii katika ukurasa huu wa michezo wa gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima, limekuandikia habari hii kiundani zaidi. Nabi kuisuka Yanga mpya, kaisuka namna gani? Utasoma habari hii katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima. Benzema amwagiwa sifa, amwagiwa sifa gani hizo? Utasoma habari hii katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima. Feruzi ataka umoja. Ni msanii mkongwe wa muziki wa Bongo Flava Feruz Mrisho Feruz amewataka wasanii kuwa na ushirikiano na umoja ili kuendeleza muziki na kufanya vyema katika soko. Utasoma habari hii katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima, limeandika kiundani kabisa habari hii ya Feruz ataka umoja. Gomez anasa CD ya Botswana. Hizi ni tetesi zinazosemekana kwamba anasa CD ya Botswana kuelekea mchezo wao ujao ili ajue anawabania wapi. Utasoma habari hii kiundani zaidi katika gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima, limekuandikia zaidi katika ukurasa wa 23. Gomez anasa CD ya Botswana. Utaisoma habari hii kiundani zaidi kwenye gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima. Gazeti lingine ni Jamvi la Habari Sports, nalo limesheheni mambo mbalimbali ya kimichezo na burudani. Taifa Stars yarejea nyumbani kwa shangwe. Utasoma habari hii katika gazeti hili la Jamvi la Habari Sport, limekuandikia kiundani habari hii. Orodha ya mastaa 20 watakaotoa burudani kwenye tamasha la Singeli. Hapa pichani anaonekana Meja Kunta.
Utasoma habari hii katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Jamvi la Habari Sport. Limeandika kiundani habari hii. Ni baada ya kuichapa Benin bao 1-0, Taifa Stars yarejea nchini kwa shangwe kubwa. Utasoma habari hii katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Jamvi la Habari Sports. Simba kamili kuivaa Botswana ligi kuu ya mabingwa Afrika. Utasoma pia habari hii katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Jamvi la Habari Sports. Dullah Mbabe sitapanda ulingoni hadi 2022. Hii habari imeandikwa kiundani zaidi katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Jamvi la Habari Sports. Limekuandikia habari hii kwamba Dullah Mbabe sitapanda ulingoni hadi 2022. Gazeti lingine ni Habari Leo Michezo, limeandika habari nyingi za kimichezo na burudani pia zilizosheheni hapa na picha mbalimbali. Kim, mechi ya Benin imemfunza mengi. Hii inamlenga kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Kim Poulsen ambaye ameweza kujipatia alama tatu za ugenini dhidi ya Benin kwenye mchezo wa kufuzu kombe la dunia 2022. Utasoma habari hii katika ukurasa wa michezo katika gazeti la Habari Leo Michezo. Mwakinyo aingia 10 bora duniani. Utasoma habari hii katika gazeti hili la Habari Leo Michezo. Simba yaipania Galaxy kwao. Utasoma pia habari hii kiundani zaidi, imeandikwa katika gazeti hili la Habari Leo Michezo. Dr. Mpango afungua michezo ya Shimiwi 2021. Utasoma habari hii pia katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Habari Leo Michezo, limeandika habari hiyo kiundani zaidi. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa YouTube channel yetu hii ya Mwambafive, kufikia hapo tutakuwa tumemaliza kukusomea habari kubwa za magazeti hasa katika upande wa michezo na burudani ambazo zimetufikia siku hii ya leo, ikiwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2021. Endelea kubaki nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwambafive ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwambafive.